Hujambo na karibu Mwana Chamber Talkshow. Na leo tupo mkoani Singida. Kuna nini? Ni saa 11:44 ndipo safari ya kwenda kuangamiza ndege aina ya kwerea kwerea ambao ni waharibifu wa mazao kuelekea katika kijiji cha Balangida imeanza. Ndani ya ndege kulikuwa na watu wanne. Lakini kabla hatujaenda mbali, je, ndege hii ni ya shirika gani na inafanya nini? Ndugu yangu Didas Joseph Moshi, yeye anatueleza yeye ni nani na nini ambacho kinachoendelea.
Mimi naitwa Didas Joseph Moshi, ni mwakilishi wa shirika la nzige la ukanda wa Afrika Mashariki, hili ambalo lina nchi wanachama 9, linaundwa na nchi 9. Kwa Tanzania ni mojawapo ya nchi 9 zinazounda hili shirika la nzige la ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa nataka mujue shirika hili ni kongwe, limeanzishwa miaka 60 pale kwa msaada wa Umoja wa Mataifa. Mwanzoni kulikuwa na tatizo kubwa la nzige katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo miaka ile ya 50 pale mpaka 60 ikabidi Umoja wa Mataifa ushirikiane na bara la Afrika kuunda ili shirika kwa ajili ya nzige. Maana nzige kwa kweli uharibifu wao ni mkubwa, mkubwa sana. Sasa likaundwa ili pale kwenye miaka 62 pale kwa objective ya nzige. Lakini baadaye wadudu hawa tunaowaita migratory pest, wadudu wanaohama bila kujali mipaka ya nchi, transboundary outbreak pest tunaita. Ni wadudu ambao wanaweza kuwa katika nchi moja wakaharibu na wakahama wakaenda nchi nyingine na nyingine na nyingine. Sasa wadudu hao wako wanne ambao shirika hili linadili nao. Kwa hiyo wa kwanza pale mwanzoni ilikuwa ni nzige peke yake. Lakini baadaye ikaonekana wadudu wanaohama nchi na nchi wanaoleta uharibifu mkubwa ni wengi. Kwa hiyo baadaye ikaingizwa ndege hawa wanaoharibu mazao, wanaitwa kwelea kwelea. Halafu baadaye tukawa na viwavi jeshi. Viwavi jeshi na wenyewe wale vipepe wake ni transboundary. Wanaweza kuruka kutoka Kenya wakaingia Tanzania, Ethiopia wakaingia Kenya. Na baadaye tena kukawa na jukumu la mbung'o. Nchi za wenzetu Uganda kule kuna mbung'o sana, kwa hiyo pia kwa sababu mbung'o na wenyewe wanahama nchi na nchi wakaingizwa kwenye shirika. Kwa hiyo sasa shirika lina kitu tunaita mandatory pest, yani wadudu ambao wamewekewa utaratibu wa kuangamizwa na hili shirika ili wasilete madhara kwa wakulima wetu. Ni nzige, kwelea kwelea, viwavi jeshi na mbung'o. Sasa kwa Tanzania sisi tuna kisumbufu kimoja kinachosumbua sana, kinaitwa kwelea kwelea. Hii ndege sasa iko hapa kwa ajili ya kwelea kwelea. Na kwelea kwelea hawa ndege wanaharibu mazao ya nafaka. Kuna mazao sasa nitakuwa mnisamee na changanya Kiswahili na Kiingereza, manake katika kusema ni rahisi zaidi. Kuna nafaka ambazo tunaziita ni small and medium size. Mbegu za kati na ndogo ndizo zinazoshambuliwa. Mahindi yashambuliwa na kwelea kwelea, ile mbegu yake ni kubwa. Lakini sasa na nafaka zingine zote, weka mpunga ndani, weka ngano ndani, weka uwele ndani, weka mtama ndani, weka haya mangano yanayolimwa ya kuzalisha pombe haya bale tunaita. Kuna mazao mengine hapa hayalimwi, kule Ethiopia kuna mazao yanaitwa teff, mbegu ndogo ndogo, pamoja na ulezi, finger millet. Kwelea kwelea inaharibu. Na inaharibu kama kwelea kwelea usipo control, wanaweza kaharibu mpaka 80%. Yani mazao ya mkulima yanaweza kapotea mpaka 80%. Anaweza kavuna tu 20. Kwa hiyo utaweza kuona ni ndege mmoja hatari sana. Kwa hiyo kwa sasa ndege iko hapa Singida kwa mfano. Singida ukanda wa kati ni wakulima wazuri wa mtama, ndio mazao yao ya chakula. Wenyeji Wanyaturu, Wagogo na makabila ya katikati hapa wana mazao yao ya asili ambayo tunayaheshimu sana, maana ndio chakula chao wamekuwa nacho enzi na enzi. Ulezi, kwa maana ulezi wa aina mbili, ile finger millet na ile peel, mawele yale.
Halafu na mtama. Vyakula vyao vikuu, lakini pamoja na mahindi na mchele wanakula. Maana sasa hivi vyakula watu wameelimika, wanakula mchanganyiko. Lakini hapa sana kinachotuweka hapa Singida na Dodoma ni sana mtama, sana ulezi, ulezi aina mbili hiyo finger millet na pill, na sehemu chache wanalima mipunga. Tofauti na tunavyokuwa Mbeya, tunavyokuwa Morogoro, tunapokuwa kanda ya Ziwa, tunahami mipunga zaidi. Na tunapohamia maeneo ya Basutu Arusha, tunakwenda kuhami ngano, kule kuna kilimo cha ngano. Kwa hiyo shirika hili sasa ndio kazi yake. Sasa Tanzania kama nchi mwanachama, hizi nchi zimepangiwa viwango vya kulipa. Maana shirika hili la nchi tisa hili linaendeshwa na nchi wanachama. Sio kwamba tunapokea msaada kutoka mahali popote. Ni nchi zimesaidiwa zikaunda hii chini ya United Nation. Ndio maana unaona wanasema registered under the UN. Lakini UN sio kwamba wana finance shirika, hapana. Shirika liliundwa ili nchi wanachama waweze kufanya kazi ya kupambana na hawa wadudu. Kwa nini? Imeonekana kutokana na hawa wadudu kuhama, kuruka mipaka ya nchi na nchi, ni kazi ngumu sana kwa nchi moja moja kupambana na hawa, kwa sababu wanatoka nchi na nchi. Wewe unaweza ukalinda kwako, lakini waliotoka Kenya wakaingia, waliotoka labda Ethiopia wakaingia na Kenya, wakaingia na Tanzania. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuwe na mfumo wa kudhibiti hawa wa kitaifa na kimataifa. Ndio sababu hili linakata cross. Kwa hiyo Tanzania ni nchi mwanachama. Tanzania ina mchango wake inaotoa kwa mwaka, na ikishatoa ule mchango wake, sasa ni wajibu wa shirika kuihudumia nchi. Sasa wengine wanafikiri kwamba labda kila wakati tunakodisha ndege. Ukiona ndege hii ya shirika la nzige yenye nembo ile pale, imekuja kuhudumia nchi mwanachama, haijakodishwa. Maanake nchi imeshalipa kota yake kule, imekuja kuhudumiwa, ni haki yake kupewa huduma. Kwa serikali inachofanya, wakulima wakisha ripoti kwamba kuna ndege hawa wameshakuwa wengi kiasi cha kusababisha upotefu mkubwa wa mazao, inaliandikia shirika kwamba Tanzania tunahitaji huduma ya ndege. Sasa mimi ndo nashughulika na mambo hayo. Nchi ikishaandika ile barua yake ikienda kule, mimi nahusika sasa ku coordinate kwamba tunahitaji ndege, walete makaratasi yanahusika ndege na wakuja, maanake ndege tunazo nyingi. Hata nyie mtakuwa mnaziona mara nyingi BCK, mara nyingine DLD, mara nyingine nini. Nchi ndege yote inaweza kuwa deployed kuja. Kwa mimi nashughulika na ile na ndege inakuja. Sasa Wizara ya Kilimo, ndege ikishaingia nchini, Wizara ya Kilimo sasa ndio ina mandate ya kusema iende Dodoma, iende Mwanza, iende Mbeya. Sasa mimi nakaa naangalia ule utaratibu tu kwamba kazi iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mfano sasa hivi ilianzia Dodoma, ikaonekana kwamba kuna shida Singida, serikali inasema iende Singida, na sasa tuna mahitaji kanda ya Ziwa pia. Nimeshaletewa habari hapa kule Sengerema, Geita, Kishapu, Shinyanga kule, kwenda Tabora huko Uyui na Igunga. Tumeshapata taarifa. Kwa utaona nchi, ndege hii inazunguka nchi nzima.
Sawa, labda umezungumza vizuri namna gani ambavyo maana ilikuwa Watanzania wamezungumza kweli kweli juu ya ukodishwaji wa ndege hii kwa serikali. Kwa hiyo nataka kutuhakikishia kama ambavyo ulipotangulia kusema kwamba ni haki yetu.
Ni kweli. Nimeona watu wanasema sema kwenye vyombo vya habari kwamba wakulima wanasema sasa hii tumepata shida na serikali inakodisha ndege kutoka Kenya, ile ndege serikali haijakodisha. Hapana, serikali haikodishi ndege. Hii ndege kama unavyoona zile nchi tisa pale, zikishalipa zile kota zake vizuri, zina haki ya kuhudumiwa. Kwa kinachotokea tu ni mawasiliano kwamba tunahitaji ndege. Sasa shirika la DLCO linaangalia logistics zake na ndege iliyoko karibu, manake unaweza ukakuta ndege nchi tisa kama zote zikipata shida ya kuhitaji huduma. Kwa hiyo unaweza ukakuta ndege hizi zimesambaa katika hizi nchi. Kwa hiyo ukiona inachukua muda, ni shirika la nzige linafanya logistics, lakini ndege itakuja. Hata ikichelewa kidogo, lakini itakuja. Kwa hiyo hii ndege ni mali ya nchi, kwa sababu nchi inalipa.
Kwa hiyo naomba sana wakulima wetu wafahamu kwamba sio kwamba serikali inakodisha. Serikali ina ripoti kwamba kuna outbreak ya wadudu wale ambao wako mandatory pest kwa shirika, na shirika linakuja kutoa huduma.
Sawa, wakulima sasa wanahitaji wafahamu. Umeeleza mengi na mazuri na watakuwa wamejua sasa umuhimu haswa wa shirika hili ni upi.
Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu haya mazao ambayo yanahudumiwa na hili shirika kuyaokoa yasiharibiwe na wadudu ni mazao ya chakula. Katika malengo ya dunia sasa hivi, kitu kinachoitwa food security, usalama wa chakula ni priority kabisa. Nasikitika kweli, Afrika, bara la Afrika, acha Tanzania, bado sio food reliant. Bado hatujaanza kujitegemea chakula. Kuna njaa Afrika. Licha ya mamvua yote haya na mito na nini, bado Afrika kuna njaa. Kwa hiyo sasa kama hicho hicho kinachozalishwa na wakulima wetu hawa, na Tanzania hatuna wakulima wakubwa wengi, chakula cha nchi kinazalishwa na level ya chini ya wakulima, tunaita subsistence farming. Ni wakulima wa vishamba vidogo vidogo, eka 2 3 mpaka na nusu eka zipo. Unakuta mtu anasema ni mkulima na nusu eka, lakini ina sustain chakula cha kumtosha. Sasa kama wadudu hao wanaohama imeonekana, ukiacha wakulima wapambane nao wenyewe ni kazi ngumu sana. Wewe kama nenda utakwenda kuzungumza na wakulima wakwambie kuhamia ndege ilivyo kazi ngumu. Ndege ni wakorofi sana. Wakiingia kwako, kwa mfano una eka 3 za mpunga, unaweza ukalizunguka hilo shamba na bado kuelea kuelea ukaendelea kula. Kwa sababu wanakuzoea. Kama unapiga kelele, wataruka mara ya kwanza, wataruka mara ya pili, wanazoea ile kelele. Kwa hiyo ukipiga unakuwa kama unawaimbia mziki, sasa wanaendelea tu. Ndio sababu shirika hili likaundwa kwamba hawa wadudu wanaohama, wanaoruka, control yao ni ngumu sana. Haiwezi kuachiwa wakulima.
Sawa, sasa tuhitimishe kwa hili. Licha ya shirika hili na umeeleza namna ambavyo lilivyo na hadi lilivyofika hivi sasa. Kuna mafanikio yoyote sasa ambayo tangu mwanzishe hili shirika ama lianzishwe hili shirika yameweza kupatikana kuhusiana na lengo ama dhima ya shirika hili?
Makubwa.
Kama yapi?
Nataka nikwambie hivi, Tanzania katika mikoa 26 inayounda taifa la Tanzania, mikoa 16 inapata shida ya visumbufu vinavyoruka, vinavyohama mkoa na mkoa na nchi na nchi. Utaona ndege hii inafanya kazi Mbeya, kule bonde la Usangu kule kuna skimu kubwa sana za mipunga, wilaya Mbarali. Likitoka linakuja Morogoro, ikitoka inaingia Dodoma, Singida, ndio tuko hapa. Yaani hivi tunapanda, tutakwenda mikoa ya Tabora, tutakwenda mikoa ya Mwanza, tutakwenda Geita, tutakwenda Shinyanga, tutapasua mpaka Mara. Nimesikia hata sasa hivi kule Bunda mtama unaliwa. Tukitoka hapo tunapasua hapa, tunaingia Arusha, tunaingia Moshi, wilaya za Same wapi. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba tunafanya kazi kubwa. Sasa kama ningejua unakuja kunihoji nikaja na taarifa zangu zile za kuonyesha tani za mazao tunazookoa kila mwaka. Maanake taarifa hizo tunazo. Tunazo kabisa kabisa, tena kwa usahihi. Kila tunavyopiga Singida hapa, baadaye tutakwenda kukaa chini na kufanya mahesabu kwamba tumeua ndege wangapi na tunafahamu ndege mmoja anakula gramu ngapi. Kwa hiyo tukizidisha ile idadi ya ndege wale waliouawa na kiasi ambacho wangeharibu, tunapata ile tonnage ambayo tumeokoa. Sawa. Sasa piga mara mikoa 16. Kwa mwaka tunaokoa mamilioni ya tani na mamilioni ya dola. Sawa. Ambazo mkulima asingeweza mwenyewe. Nikwambia wadudu wanaoruka, wanaohama wagumu sana kucontrol.
Kwa maana hiyo unatuambia kwamba yale mashamba ni ya wakulima na hawatozwi chochote.
Wakulima hawalipi hata shilingi moja. Nchi yao imeshalipa. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo kupitia hazina inakuwa imeshalipa DLCO kile kiwango walichokubaliana. Manake viwango hivi vinapangwa na mawaziri wenyewe. Tunavyo vikao vya mawaziri wa kilimo kila mwaka mara moja. Na tuna vikao vya maafisa kilimo wanaohusika na afya ya mimea na mazao Wao tunaweza kukutana hata mara 3-4 kwa mwaka, mawaziri mara moja. Kwa kile kiwango ambacho nchi imepangiwa kimekubalika na waziri wa nchi anafahamu. Kwa hiyo Tanzania inalipa. Ikishalipa ni lazima huduma itoke. Umeona eh? Kwa hiyo sasa ndio sababu inakuwa kwamba tunafanya kazi kubwa, na kama ninavyokuambia food security ni katika malengo ya millennium yaliyopo kabisa. Na Afrika imeweka target kufikia miaka ya 30 hapo tuwe tumejitosheleza kwa chakula.
Sawa, mwisho kabisa tumezungumza mengi na wananchi na Watanzania kwa ujumla wameelewa. Unawaambia nini wakulima sasa juu ya kujihadhari na mambo hayo, lakini pia utoaji wa taarifa zao endapo inatokea wadudu kama hawa waharibifu?
Wakulima wanatakiwa wawe kitu tunaita kwa Kiingereza vigilant. Wawe macho, wachunge mashamba yao. Sasa swali hili linanipeleka kwenye mdudu mwingine anaitwa kiwavijeshi. Viwavijeshi ni vipepeo. Wale viwavijeshi ni stage ile ya kiwavi, ni stage ya pili. Maana kipepeo akitaga inakuwa ni yai. Yai likianguliwa linamleta mdudu anaitwa kiwavi. Huyu ni mharibifu. Kiwavi anaruka usiku. Kipepeo yule anaruka usiku. Anataga mayai usiku, yeye anaenda zake. Kwa hiyo wakulima hawamuoni. Labda kama kuna mitego ambayo wizara pia inaweka kwa ajili ya kumuona yule kipepeo. Sasa kama mkulima hakagui shamba lake kila siku au kila wiki, atakuja kukuta vipepeo wameshapita, wameshataga mayai, yameshaanguliwa, mazao yanaliwa angali pale chini. Kwa hiyo kama mkulima kwa mfano anakaa kilomita 1 na shamba lake ni mbali, yeye ameshapanda mazao na ngoja mvua, mvua imenyesha, anasema ngoja nisubiri palizi wiki 3. Kumbe hakwenda kukagua, wavijeshi watamaliza yale mazao. Kwa hiyo mkulima ana jukumu kubwa la kwanza la kulinda mazao yake, maana ni mali yake. Serikali inamsaidia tu, maanake mkulima akiishiwa chakula kimbilio lake ni serikali, kwamba serikali tuna njaa. Unamuuliza sasa, wewe mazao yako nani anakulindia? Mbona umeacha ameliwa na wadudu alafu unauliza serikali chakula? Kwa hiyo jukumu la kwanza la kuhakikisha upatikanaji wa chakula katika kaya ni la mwanakaya. Hili jambo ni muhimu sana. Wakulima tafadhali, angalieni, lindeni mazao yenu, msingoje serikali. Kwa ndio sababu hata njaa zingine hizi zinaletwa na uzembe tu. Mtu una nusu eka ya mahindi kwa mfano, umepanga vizuri kwa mpango wako wa mwaka, kuna pembejeo zile ambazo unafahamu kabisa lazima kulima, hiyo ni aina ya pembejeo. Kupata mbegu ni pembejeo, kupanda ni kazi, kulinda mazao na wadudu ni kazi. Sasa kwa mfano viwavi jeshi, turudi hapo. Umelima shamba lako vizuri, umepanda vizuri, mvua imenyesha vizuri, sawa. Nusu eka yako we mkulima, au tufanye hata eka moja, una eka moja, eka moja ile kwa viwavi jeshi inahitaji nusu lita ya dawa. Kama umeangalia mazao yako vizuri, wale wadudu kabla hawajakomaa, nusu lita inatosha eka. Unapiga vizuri, wale wadudu wanakufa wangali wachanga. Viwavi jeshi wana stage 6. Ukiwahi stage ya kwanza na ya pili, ndio maana yani kadri unavyoacha wanakuwa, matumizi ya dawa ni mengi. Lakini ukiwahi mapema, kama ni mtu unaangalia shamba lako, unagundua si vimeanza bana, vile vidogo vidogo vinahitaji concentration ndogo ya dawa kuviua. Ukingoja vikakuwa mpaka stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifika ya 4 na ya 5 yameshakuwa makubwa, concentration ya dawa inakuwa kubwa ili kuyaondoa. Lakini nataka kurudi kwenye gharama. Lita moja ya dawa za kuua viwavi jeshi ni wastani wa 10,000, 10 sana, manake nimeangalia. Sasa zingine kwa mfano nakwambia nusu lita 7,000 8,000, fanya hata 10. Umelima eka yako moja kwa gharama, umenunua mbegu kwa gharama, serikali ime substitute kidogo bei ya mbolea, umepata ruzuku, lakini gharama 70,000.
Maana kama sio serikali ingelipa 120,000, sio? Serikali imelipa kile cha juu. Umepata mbolea kwa ruzuku. Pale pa kununua dawa kwa 10,000 tu uhami wa vijeshi unaililia serikali. Hapo ndipo wakulima wanapotukatisha tamaa sisi watu wa serikali. Unatakiwa uwe na mpango kwamba kilimo ni biashara sasa hivi, na serikali inasisitiza, unaona inaanzisha mashamba ya blocks kwa ajili ya kilimo kifanywe kuwa biashara, watu walime wawe matajiri. Lakini sio kuitegemea serikali kwa 100%. Vitu vingine ni affordable kabisa. Dawa ya lita 10,000 kwa nini unaiomba serikali? Una eka 3 4. Inapotokea sasa vile wale wadudu wametokea kwa mkurupuko mkubwa, labda wametokea mkoa mzima na nini, eneo ni kubwa, na sasa inabidi serikali ingilie kati. Serikali inaingilia kati. Hata mwaka huu serikali imesambaza viuatilifu kwa wakulima. Lakini tunataka wakulima pia wafunguke, wajue kwamba kilimo ni nafasi ya kuwa tajiri, wawe na budget za kuuza kuna. Manake sasa saa ya kuuza mazao ile hela ni ya kwako mkulima. Unapeleka watoto wako shule, unatafuta namna ya kupata afya njema, unakula vizuri. Sasa weka na budget kwamba wakati fulani niwe na dawa za kuhami mazao yangu na baadhi ya wadudu ambao tunaweza. Kwa hiyo tunataka wakulima wetu wafahamu, wasiachie serikali gharama zote za wadudu, hata wale ambao wanaweza wakawahami wenyewe. Kwa hiyo nawashauri wakulima, hasa nyinyi wakulima mlioko Singida hapa Dodoma ambako tuko sasa hivi, tafadhali chukueni jukumu pia la kuwa na budget za kuwa na uwezo mdogo wa dawa wa kuweza kuhami mazao yenu.
Mimi nikushukuru sana kwa dakika hizi 21 ambazo tumezungumza mzee wangu, na umezungumza mambo mengi. Mungu akujalie, lakini pia tuendelee kushirikiana.
Nakushukuru sana ndugu mwanahabari. Ningependa habari hizi ziwafikie wakulima wetu, maana elimu sasa ndio utaratibu wa kutoa elimu. Vyombo vya habari vinatusaidia sana kuweka haya mambo, wakulima wetu wanafunguka, wanajua na wajue serikali yao. Serikali ya mama na waziri wetu, shirika la nzige, tuko hapa kuwasaidia wakulima wasiendelee kupata hasara. Nakushukuru sana.
Shukrani.
Haya.
Naam, elimu itakuwa imewafikia mahala pake, lakini pia mwenye kanda yake naye alikuwepo na anasemaje?
Naitwa Benit Yusuf kutoka kanda ya kati Dodoma, TPHPA, ambayo inahusika na ni mamlaka inayosimamia viuatilifu na mimea. Mamlaka hii imegawiwa kikanda na tunasimamia kanda ya Dodoma ambayo ni kanda ya kati, inasimamia mikoa mitatu ambayo ni Morogoro, Dodoma na Singida, ambayo ni maeneo yanayojishughulisha na kilimo cha mpunga, mtama na uwele, ambayo mazao ni mazao pendwa na ndege ambao tunakwenda kuwadhibiti katika kanda yetu ya kati. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko Singida ambapo tumefanya kazi halmashauri ya Manyoni, halmashauri ya Itigi, sasa hivi tuko halmashauri ya Singida DC kwa kufuatilia na kudhibiti hao ndege waharibifu kwelea kwelea. Yeah.
Sawa, umezungumza vizuri na kwa nini mnafanya hivi nafikiri swali umeshalijibu sasa, kwa sababu hawa wadudu wa kwelea kwelea. Zoezi hili linafanyika wapi na wapi?
Zoezi hili tunalifanya kwenye mikoa yetu yote mitatu ambayo inahusiana na kanda ya kati. Dodoma, Singida na Morogoro. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko Singida na watu wengine wako mkoa wa Morogoro wanafanya kazi ya survey ili kujiridhisha na uwepo wa wale ndege baada ya kupata taarifa, na wengine wako Dodoma. Awamu ya kwanza imeshafanyika, udhibiti umeshafanyika na bado tunaendelea na uchunguzi katika mkoa wa Dodoma, Morogoro, hata hapa tulipo Singida.
Umesema taarifa, mnapata taarifa. Hizo taarifa nani wanawapa?
Hizo taarifa zinaanza hasa kwa wakulima, kwa sababu ndo watu wanakuwa wako kwenye ground, wanaweza kuona ni maeneo gani, maana wao au ndege sio kwamba lile eneo wanaweza wakaondoka miaka yote mitatu, wana muda, wanaweza mwaka mmoja wasionekane pale, lakini mwaka unaofuata wakaonekana pale. Kwa hivyo sisi wakulima wameshakuwa na experience ya Utambuzi wao ndege wanapokuwa wamevamia. Wakivamia wanatoa taarifa kwenye uongozi, kwa sababu kwenye ngazi za kata tuna watendaji wa kata, wa vijiji, afisa kilimo wa kata, afisa kilimo wa kijiji. Kwa ndio sosi ya chanzo cha hiyo taarifa ya au ndege. Kwa hiyo watakwenda wataona wanakopatikana. Mwisho wa siku tutapewa taarifa na ni kwa maandishi, tunakuja kujiridhisha kwamba wapo. Na kujiridhisha kwenyewe ni kwa sababu lazima ujue namba iliyopo ni aina gani, kwa sababu kuna ambao wanakuwa wanaishi kabisa, wanakwenda kuchunga wanarudi. Kuna wale ambao wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Kwa hiyo kuna survey za early morning na late evening. Kwa hiyo lazima uangalie hao niliokutana nao ni colony ambazo za colony wanakuwa wamejenga, wanaishi pale, labda wana mayai, wana watoto. Na nyingine tunaita roost ambayo inatoka asubuhi inarudi jioni, inatoka asubuhi inarudi jioni. Mara nyingi wanakuwa wanakaa kwenye makuruwilia, wanakuwa hawajajenga. Kwa hiyo wanakuwa wako wanaangalia mazingira gani waweze kukaa sehemu ambayo ni salama kwa maisha yao na kwenda kupata.
Sawa sawa. Na kwa jana tulienda, tumezunguka kule na ndege hii na mwaga mwaga hayo viuatilifu na nini. Wananchi wengine wanaona tu ndege inapita. Hebu leo waambie kupitia kipaza hichi kwamba hii inapita inafanya kazi gani?
Ndio. Kwa wakulima sio kwamba hawajui, wanawezekana wakawepo kwamba ukahisi kwamba hawajui kwa sababu wewe unakuwa huko juu. Lakini sisi hatuwezi kwenda survey kwenda kuangalia bila hata kukutana na wakulima. Wanawajua wale ndege na wanajua ni kitu gani tunafanya, na lazima tu shiriki nao ili waweze kutupa taarifa ambazo ziko sahihi, wakupeleke sehemu husika, kwa sababu huwezi kutoka Dodoma ukaja tu ukakimbia ukaenda eneo la ndege. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kabisa kwamba hili ni eneo fulani kuna ndege. Kwa hiyo kwa ujumla namba kubwa ya wakulima wanajua kabisa kwamba hii ndege ipo kwa shughuli gani, hapa imekuja inapulizia ili ndege au waweze kudhibitiwa.
Sawa, mwisho kabisa, labda kuna mafanikio yoyote ambayo mnaona mmeyapata kwa kanda yako hii ambayo umepewa, kwa maana ya kuua hao ndege kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuweza kupata mazao mazuri?
Mafanikio ni makubwa kwa sababu ukiangalia kula na kuharibu kwa ndege mmoja anaharibu kuanzia gramu 5 mpaka gramu 10 kwa siku.
Kama yapi?
Kwa hiyo ukiangalia namba ya simu ambazo unakuwa unazipata kabla hujaenda kudhibiti ni nyingi mno. Baada ya kudhibiti lazima utarudi uende kuangalia kile nilichokifanya, nilichodhibiti ni kweli nimedhibiti kimeonekana. Kwa hiyo mara nyingi tunadhibiti, kesho yake tunarudi kwenda kuangalia ni kiasi gani tumeteketeza. Kwa hiyo ni faida ipo kubwa sana ambayo tumeifanya. Unaona maeneo ambayo tunapita kila sehemu inakuwa imetulia, watu wanaendelea na shughuli zao.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana ndugu yangu Benith Yusuf kwa maelezo yako matamu. Wana Chamber Talkshow tunasema kwamba hauna chochote cha kuweza kutulipa, bali umeweza kuwapa elimu wananchi na nini ambacho mnaendelea kufanya. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, sasa umeelewa, ukiona ndege hizi zinaruka na kuelekea shambani kwako, basi ujue kuna kazi maalum serikali inaifanya. Safari yetu imeenda mpaka kwa afisa kilimo ambaye naye alikuwepo katika safari hiyo kwa njia ya gari. Afisa kilimo wa wilaya ya Singida Salum Athumani naye amehakikisha shughuli hii inaenda vizuri. Je, anawaambia nini wakulima juu ya hiki ambacho kinachoendelea?
Kwa jina naitwa Salum Athumani, afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Singida. Katika zoezi la kudhibiti kwelea kwelea, taarifa huwa tunazipata kutoka kwa wataalamu wetu walio ngazi ya kata, wakishirikiana na viongozi wa kata na vijiji. Wanapoona ndege wanaonekana, wanatuletea taarifa, na sisi kama wilaya tunatoka na afisa kilimo wengine kwenda kusaidiana na bosi na mkuu wa idara kwenda kuangalia wanapolala na kuhakikisha makazi yao na wanapozaliana. Tunapopata uhakika wapo, tunatoa taarifa kwenye mamlaka husika ambao ni kanda ya Dodoma, ambao wako afya ya mimea wanaohusika na hichi kitengo cha kudhibiti hawa ndege. Baada ya kuwapelekea taarifa, tunatoa taarifa mkoani, wilayani, wanakuja na wao, tunaenda pamoja, tunaenda kuhakiki kipindi cha jioni. Huwa tunapenda kwenda jioni ndege wanapoingia, tunajua wanaingia makundi gani na wanalala wapi, ili kuja kufanya utaratibu wa kuja kuwanyunyuzia ili kuwadhibiti hawa ndege aina ya kwelea kwelea, ambazo tunazifanya karibu kila mwaka. Kwa msimu huu Tumefanya umwagiliaji katika eneo la Balangda ambalo pana makazi makubwa ya ndege kwelea kwelea, na leo tunategemea kama patakuwa na nafasi tutaenda kupulizia tena Mgori pale, naye tumekagua jana, tunaona wapo wanalala, wapuliziwe na wenyewe ili kusaidia kutokushambulia mazao mtama, uwele na mpunga. Na mazao yanashambuliwa yanapokuwa bado machanga, hayajakomaa vizuri, tunaita milk stage. Kwa hivyo tunategemea kupitia hili zoezi, wakishapuliziwa tunapunguza athari yake ili wakulima wetu kuwa na uhakika wa chakula. Tusipowadhibiti wanamaliza chakula cha wakulima wetu. Wengine mpaka wakulima wanaanza kusema wanashambulia na mahindi. Na tunavyoangalia msimu mvua zenyewe zimekuwa chache. Yale majani wanayetegemea kuyachukua kama chakula chao hayapo. Kwa hivyo wamewahi mapema mno kuja kushambulia mazao ya wakulima wetu aina ya mtama, uwele na mpunga. Lakini tunachoshukuru wizara kupitia serikali yetu wameleta ndege mapema, ndio tumeanza zoezi la kuwadhibiti. Kama ulivyoona jana, mwandishi mwenyewe alikuwa kwenye ndege, walivyokuwa wanapuliziwa, umehakiki wanavyomalizwa, na leo tunaendelea na hili zoezi kuhakikisha vituo vyetu ambavyo ndege huwa wanaonekana tuwadhibiti, ili wakulima wetu wana uhakika na mazao yao.
Labda ndege hawa wanaonekana wakati gani, miezi gani hasa?
Ndege hao kuonekana, ndugu mtangazaji, huwa ni mwezi wa 3, wa 4 na wa 5, ila kwa msimu amewahi sana, ndio mitama inachanua, wameanza kuivuruga. Tunachoshukuru agizo letu limetekelezwa baada ya kuomba, ndege imekuja na wataendelea kudhibitiwa, na tunachoshukuru mimeko vizuri. Kwa hivyo ni huwa ni mwezi wa 3, wa 4 ndio wanapoonekana kwa wingi mpaka wa 5, lakini kwa sasa hivi wamewahi mno. Tunashukuru sana ushirikiano wa serikali kusaidia kuokoa wakulima wetu wa wilaya ya Singida kutokana na hii janga la kushambuliwa mtamao na ndege aina ya kwelea kwelea.
Mzee Salumu, kwa wilaya hii ya Singida, hawa ndege wanaonekana wapi, hawa wadudu ambao waharibifu?
Nashukuru sana. Ndege aina ya kwelea kwelea kwa wilaya yetu wanaonekana Balangda, wanaonekana Gairu ambayo iko kata ya Ngimu, kata ya Ngimu naitaja ambao zimepakana, alafu wanaonekana Makuro, wanaonekana Mgori na Meria, kata ya Meria. Kwa hivyo ni sehemu ambazo tumeshazipitia na tunaendelea kuzihakiki, ambazo zingine zimeanza kupuliziwa na tunaendelea zingine ambazo bado hatujafikia zitapuliziwa na zenyewe.
Shukrani.
Asante sana mtangazaji, nakutakia kipindi chema.
Mimi nikwambie tu elimu nzuri, na tunaona namna gani serikali inavyofanya kazi. Hongera nyingi ziwafikie Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa jitihada mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanya kuimarisha na kuwajengea wakulima hifadhi nzuri ya mazao yao, lakini pia bila kumsahau naibu wake Waziri Anthony Mavunde kwa kile ambacho kinachoendelea. Mimi naitwa Amini Nyaungo, nikwambie kwa heri na endelea kutazama Chamber Talkshow.